Mtazamaji, hapa ni katika viwanja vya Mashujaa vilivyopo halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Kubwa leo hii palikuwa na mkutano wa wenyeviti wa serikali za mitaa. Kubwa ilikuwa ni maadhimio kuelekea katika uchaguzi mkuu wa serikali ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo wao wamekusudia ama wameadhimia kwenda na Mheshimiwa mbunge Hassan Mtenga pale ambapo muda wa uchaguzi na kura za maoni zitawadia. Wao kura yao ni kwa Mheshimiwa Mtenga ili aweze kuendeleza gurudumu la maendeleo katika jimbo hili la Mtwara mjini, wakikiri kuwa amefanya mengi na makubwa ambayo hayatasaulika na hayajafanywa na kiongozi yoyote katika awamu mbalimbali za uongozi zilizopita.
Mheshimiwa, tumetoa tamko hapa. Tamko ni kiapo, eh? Tumetoa tamko hapa kwamba sisi tunakwenda na nani? Mtenga. Umeapishwa, umejiapisha mwenyewe. Ukikengeuka Mungu atakuhukumu. Akukulazimisha mtu hapa. Ni vizuri ungenyamaza kimya kuliko kwa hapa alafu kutekeleza. Inawezekana usimalize na mwenyekiti wenyewe. Mungu anaweza, hawezi kutembea na wanafiki. Kwa hiyo tumethubutu, tumesema sisi wenye viti wa serikali za mitaa, jimbo la Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani, tunatembea na nani? Mtenga. Kwenye hili asitokee mtu kutubabaisha wala kutukajeli. Mpaka unateuliwa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa una akili timamu. Na sifa ya fomu inasema umeshawahi kufungwa, una akili timamu. Tumethibitisha kuwa tuna akili timamu, wasitushughulishe, tuna akili timamu. Kwa hiyo sisi tunaieleza jimbo, tunaieleza mkoa, tunaieleza taifa. Tunamwambia mama, mbunge tarajio wa jimbo la Mtwara ni Selemani Hassan Mtenga. Hassan Selemani nani? Mtenga ndio mbunge wa jimbo la Mtwara kwetu sisi wenye viti wa serikali za mitaa.
Lakini kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Mtenga amekaa madarakani, tunashukuru shule zetu zimeboresheka. Shule ya sekondari Mikindani ambayo inachukua takriban wanafunzi manispaa mzima Mtwara Mikindani imeingizwa pesa nyingi, ikiwemo kujengwa bweni lile la zaidi ya milioni 120. Huu ni msaada wa Mheshimiwa Mtenga. Lakini pia Mheshimiwa Mtenga alileta mifuko 100 pale ya cement pale shule ya sekondari Mikindani. Mtenga huyu amewezesha ofisi ya CCM ya kata kutoa matofali 500 ya awali pamoja na mifuko 20 awamu ya kwanza. Mwezi uliopita, mwezi wa kwanza, ametuletea mifuko 100 kwa ajili ya kujenga ofisi ya CCM. Kwa sababu sisi hatuwezi kujimwambafai katika mazingira yetu bila kuanza kufadhili ofisi za chama, kwa sababu chama ndio zinazotutoa sisi kwenda kule mbele. Kuna watu walikuwa wanaongoza lakini walikuwa hawazifadhili ofisi za chama. Lakini leo Mheshimiwa Mtenga ameifanya manispaa Mtwara Mikindani kuheshimika, ofisi za chama sasa zionekane, kwa sababu yeye anaamua kutoa kwenye misingi na kuelekea katika mazingira ambayo inaendelea. Lakini tuseme tu wenye vitu wa serikali ya mitaa, sisi tuna jambo la kulifanya.
Sisi swala kubwa tunayemlilia ni mbunge wetu. Mbunge tunaye, mbunge tuna imba naye, mbunge anatutekelezea tunayohitaji. Kwa kweli kuhusu swala la mbunge tunashukuru, na mpaka sasa hivi kama ikionekana ni kula zangu mitano kwa Samia, mitano kwa Mtenga. Kwa hiyo nashukuru, sina zaidi, lakini pongezi kwa mbunge wetu.
Mimi katika mtaa wangu katika kata ya Magengeni, Mheshimiwa Mtenga amefanya mambo makubwa. Jambo la kwanza niseme kwenye levo yangu ya mtaa kwanza, amenisaidia katika swala zima la matofali 1000 kwa ajili ya ofisi ya mtaa. Alafu akaenda akaleta bati 40 kwa ajili ya ofisi ya mtaa. Akaleta 25 simenti kwa ajili ya ofisi ya mtaa. Hivi utoke wapi huo unishawishi mimi nimchukie Mtenga? Kwangu usije. Kwangu hutakubalika hata siku hii. Mimi nazungumza ukweli, na rushwa yako uje ujipange kwamba unanipa rushwa ya shilingi ngapi wewe kuja kuninunua mimi. Haitawezekana. Na vile vile nasema kwamba Swala lingine, hospitali ya wilaya imejengwa Mji Mwema. Hapa wote hapa na imani tutakuwa na ndugu zetu au sisi wenyewe mtakuja kujionea Mji Mwema kazi inayofanyika ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Kazi hiyo yote anaisukuma Mheshimiwa Mtenga kwa ajili ya maslahi ya Watanzania ambao wanaishi Mtwara. Leo hivi mnakuja kuleta propaganda, hatutakubali.
Kwenye kata ya Chuno, manake sisi shule ya sekondari kulikuwa hatuna nani kompyuta ya kutolea kopi pale za wanafunzi, lakini sasa hivi shule ile pamoja na sehemu nyingi ya ofisi za serikali za mitaa tunatolea kopi shule ya sekondari Chuno. Niliwahi kuomba karavati la kupita kwenda machinjioni kwa miaka 5, nilifeli, lakini mwaka jana karavati nilipushi, lakini pia nimejengwa na sasa hivi linapita na watu nyama pale haziwekwi chini, kwa sababu ilikuwa ukipita nyama zilikuwa zinawekwa chini ili wasukume gari ili jambo liende. Kwa hiyo kimsingi manake mimi niwaambieni kwamba kila mtu ana akili yake kichwani mwake. Siwezi kumforce na wala siwezi kumshawishi kwa hilo, lakini angalia kwamba nini kakifanya katika maeneo yako. Isitoshe, tukimjalia Mwenyezi Mungu, huenda ndani ya wiki hii Mheshimiwa mbunge anakuja kunikabidhi tofali 500 na simenti mifuko 20 ambayo itakuja kukabidhiwa katika eneo la
Kupitia kata ya Raha Leo, kata ambayo mimi nimetoka pale. Mtenga hana shida hata kidogo. Tumeshamaliza shughuli. Wenyeviti wenzangu watahakikisha hapa Mtenga si tumemaliza shughuli. Mama Samia tumemaliza shughuli. Na diwani wetu, maana kila mtu ana diwani wetu, si wa kwetu amemaliza shughuli, tumeshamalizana naye shughuli. Kapwapwa katika hao madiwani wanaokuja sasa wapi hao? Basi katika wapi Kapwapwa anarudi tena kwa mambo aliyotufanyia sisi wenye viti. Ametupambania si wenye viti kufa na kupona mpaka tumerudi. Wenye viti wenzangu watakuwa mashahidi. Mambo aliyoyafanya hakuna mtu anayeweza. Sasa lazima tumlipe fadhila. Kama kuna mtu anakuja tutamwambia bwana wewe tunakuomba samahani. Tunamuomba samahani kabisa. Lakini swala la Kapwapwa, swala la Samia, swala la Mtenga kwenye kata ya Raha Leo hili halina mjadala na wala halina maneno. Sisi kwa Mtenga tumekuwa mjanjawidi. Mjanjawidi unajua? 2023 kule. Yaani sisi tumekuwa mjanjawidi wa Mtenga, yaani hatusikii chochote sasa hivi watu wa Raha Leo. Naomba tusiwe Raha Leo, tutue sote. Uongo kweli?
Nikiripoti kutokea halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, mimi ni Heri Abdallah, Chivihi Media.